Sensa ya kitaifa ambayo itafanya kazi zake mwakani mwaka 2020.
Akifungua kikao cha kwanza, mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa ya Watu na Makazi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amewapongeza watendaji wa kamati hiyo pamoja na watendaji kutoka Ofisi ya Takwimu kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya ya kujenga uelewa kwa wananchi juu ya zoezi la sensa ya watu na makazi.
Pale ambapo tunaona tuna umuhimu wa kutekeleza hilo ili tuweze kuwa na maandalizi yaliyo mazuri, tutakapofika tarehe ya sensa kila kitu kiwe kimeandaliwa vizuri.
Amesema kuwa lengo kuu la kikao hicho ni kuwakutanisha pamoja watendaji wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwajengea uelewa pamoja katika kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi.
Ni kwamba lazima tuwe na uelewa wa pamoja. Haya ndio malengo ya kikao hiki.
Kabla ya kuahirisha kikao hicho, mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amewahakikishia wajumbe wa kamati hiyo kuwa
Tuendelee kukuhakikishieni wenye viti wenu, mwenyekiti wetu ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mimi mwenyekiti mwenza, tutaendelea kutoa mashirikiano kwa muda wote kuhakikisha zoezi la kazi hii linafanikiwa.
Makamu wa pili wa Rais amewataka watendaji kutoka ofisi zote za takwimu kwenda kutekeleza utaalamu wao kwa vitendo ili kuonesha sura halisi ya sensa inayotarajiwa kufanyika mwakani itakayozingatia mifumo mipya ya kidijitali kwa kulinganisha na sensa zilizopita.
Utaalamu ule ambao umeelezwa hapa tunategemea sasa tukautekeleze kwa vitendo na wananchi waone tofauti ya sensa iliyopita ya mwaka 2012 na sasa ambao tunategemea ya mwaka 2020.
Wakiwasilisha taarifa fupi, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango kutoka Tanzania Bara Ndugu Emmanuel Tuta na Katibu Mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akili wamesema lengo kuu la sensa ya watu na makazi inalenga kupata takwimu za msingi zitakazosaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wake. Akizungumzia juu ya matayarisho ya sensa ya watu na makazi, Katibu Mkuu Juma Malik Akili amesema
Jumla ya maeneo 10 ya kuhesabia watu, 6 Unguja na 4 Pemba yameshachaguliwa kwa upande wa Tanzania Zanzibar.
Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere Convention Center jijini Dar es Salaam kimewakutanisha waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu kutoka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.